Maadhimisho ya mtoto wa Afrika ambayo hufanyika kila ifikapo tarehe 16 ya mwezi wa sita kwa kila mwaka, ambapo wilaya ya Muheza imefanya maadhimisho hayo leo katika kata ya Mkuzi wilayani humo.
Niwaambie watoto kwamba sisi kama nchi yetu imesaini mkataba mbalimbali ya kitaifa kwa ajili ya haki za watoto, kwamba nyinyi mna haki zenu tayari. Yoyote ambaye anaweza kuvunja haki yake anaweza kushtakiwa. Kwa hiyo mtoto una haki ya kujieleza, yaani hiyo ni haki yako. Una haki ya kusema, kusikilizwa na kushirikishwa. Umesikia watoto wazuri? Kwa siku kama ya leo, siku ya mtoto wa Afrika, tunasimama kutetea, kulinda haki za watoto wote. Kikubwa ambacho mimi nataka kukizungumzia, wazazi tunatakiwa kuwalinda watoto wetu. Viongozi tumepewa dhamana ya kulinda maendeleo ya watoto wetu. Ni lazima wasome, ni lazima wafikie ndoto zao. Sasa kwa wazazi ambao hamtaki kuhakikisha kwamba mnawasaidia watoto wenu kufikisha ndoto zao, sisi tutakusaidieni. Tukusaidie kwamba tunakuja kumchukua mtoto wako tukakae naye? Hapana. Tutakusaidia kukuonyesha kwamba mtoto ndoto zake anatakiwa kusaidia kwa staili, sio kuwatumikisha. Yoyote yule anayetaka kukatisha ndoto za mwanafunzi, awe mama yake mzazi, awe baba yake mzazi, tutawachukulia hatua za kisheria.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Muheza Elasto Muhina amesema lazima iwepo namna nzuri ya utoaji adhabu kwa watoto pindi wanapokosea.
La kwanza ni adhabu ya kumnyima mtoto chakula. Mtoto amekosea jambo fulani, anapaswa kurejeshwa, lakini matokeo yake ananyimwa stahili yake, kitu ambacho ni ukatili. Kwa adhabu ambazo pia zinakiuka utaratibu. Mtoto ameongea darasani, mnasema amepiga kelele, na mara nyingi anapiga kelele kama darasani hakuna mwalimu. Kwa hiyo mmetoa rumu ya mtoto kupiga kelele, lakini adhabu anayopewa haiendani na alichokuwa amefanya. Ni vizuri katoa adhabu za kimazingira ambazo zinaweza kumsaidia mtoto mara baada ya kuwa amefanya ile adhabu.
Na kwa upande wake afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Muheza Vije Mfaume amesema ili kutokomeza vitendo vya ukatili kwa watoto ni lazima jamii iweke ulinzi wa kutosha.
Ilivyo kauli mbiu yetu, siku ya leo ni siku ambayo tunatakiwa kukumbuka kwa maana ya vitendo, kutathmini changamoto mbalimbali ambazo watoto wanazipata zikiwa za ubakaji, kufanyishwa vitendo visivyofaa kwa maadili, kwa wengine wenye ajira mbaya, wengine kunyimwa chakula, yaani wana changamoto nyingi. Sisi kama jamii, kama wazazi, kama walezi, tunatakiwa tujadili kwa pamoja namna gani tunaweza kuondoa hizi changamoto, lakini bila kuathiri sheria na kanuni za nchi. Ni vyema tukakumbuka kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasisitiza ulinzi wa mtoto na kutokomeza ukatili kwa mtoto. Kauli mbiu inasisitiza hivyo, lakini pia inatuambia tujiandae kwa tabia.
Watoto nao wakaiomba jamii kuwapunguzia kazi wanapokuwa majumbani ili waweze kusoma kwa bidii katika kukamilisha malengo yao.
Wa kijinsia kwa watoto bado upo, hasa katika ngazi ya kaya na familia, ikiwemo baadhi ya wazazi au walezi kutupa majukumu mengi tofauti na kutuendeleza kielimu, hasa watoto wa kike. Kwa mfano, kufanya kazi za ndani nje ya wilaya mara tu tunapomaliza darasa la saba bila ya kutuendeleza katika maeneo mengine kama VETA. Baadhi ya wazazi na walezi wanaendeleza vitendo vya unyanyasaji na ukatili dhidi yetu ambavyo ni kutupiga, kutunyima chakula, kutulaza nje na kututumikisha katika kazi hatarishi.
Na kusababisha ongezeko la watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, ambao baadhi yao hukosa mahitaji ya msingi kutokana na kulelewa na wazee wasio na uwezo kiuchumi.
Flora Maingu, Tanga Television.